Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oya. Umeshawahi kuona ule msemo hivi? Ile kwamba wewe kwamba unapomnyoshia mtu kidole kimoja, kumbe hivi vitatu viko tena. Inakuwaga hivi wewe. Unapomnyoshia mtu kidole kimoja, hivi vitatu kumbe vinakurudia wewe hapo. Huo msemo tunautumia sana siku hizi kwa wasanii wetu, wanamuziki wetu. Madhaifu tunayowasema wanamuziki wetu, wasanii wetu, hata sisi watu wa kawaida ambao tuko kwenye fields nyingine tofauti na music, tuko kwenye professional nyingine tofauti na mambo ya muziki, mambo ya burudani, tunasahau madhaifu ya hao wanamuziki, hata sisi hapa pia tunayo, na pengine hatusemwi na mtu yoyote. Kuna hii tabia ambayo sasa hivi ndo kama inakithiri sana ya kwamba wanamuziki wanasemwa sana, wanamuziki wetu wa Tanzania wanasemwa ama tunasemwa sana kwamba hatuvuki boda, mziki wetu haupenetrate katika mataifa mengine nje ya boda zile za maskani Bongo. Katika kesi ya kwamba pengine mziki wetu haui popular au sisi hatui popular katika mataifa wenzetu, manchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, Nigeria, Afrika pamoja na Ulaya na Marekani na manchi mengine Asia kote huko, haui popular pengine kama wasanii wengine. Lakini pia recently kumekuwa kuna hii ya kusemwa sana kwamba hatufanyi vizuri hata kwenye matamasha. Kwanza hatualikwi, mosi. Pili, hata tukialikwa hatufanyi vizuri, hatujazi sana. Na hapa ndo tunakuja kwenye point yangu ninayotaka kusema kwamba tumekuwa tukiwakompea sasa wanamuziki wetu pamoja na wanamuziki wa mataifa mengine mbalimbali, hususani Nigeria, Wapopo. Tunalinganishwa sana na Wapopo. Fulani mbona ameitwa kule kwenye show, wewe mbona haujaitwa? Fulani mbona amejaza kwenye show, huyu fulani hajajaza. Mbona Nigeria wapo wasanii 15, 10, 20 huko? Mbona wabongo hawapo au yuko mmoja tu au wawili au watatu au wanne? Kwa nini? Kwa nini? Kumekuwa kuna huu mlinganisho kati ya Nigeria pamoja na sisi wa Tanzania. Watu wanasahau wakati wanaonyeshea kidole kimoja hao wanamuziki, vidole vitatu vinawarudia wao. Nitakupa mfano mmoja. Umeshawahi kuona let's say mtu kama mwanasheria, lawyer mmoja hatari kabisa, mnyama kabisa, jamaa ndo field yake. Huyu jamaa utakuta labda yuko busy sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course kwenye mitandao ya kijamii ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukapata feedback na hizi comments. Jamaa yuko busy sana, very aggressive kwenye mitandao ya kijamii, ana kipaka kuhusiana na wasanii wa Bongo. Wasanii wa Bongo miayusho sana mwanangu. Yaani wasanii wa Bongo hawezi kutoboa mbele hata kidogo. Cheki wapopo wanavyowapiga bao mwanangu. Wapopo wanashambulia mwanangu, wako 10, 15 mwanangu, ugaibuni huko wanakinukisha makolabo daily. Wanapiga mashow, wanajaza fan base kubwa, wanauza mziki wao. Bongo kuna wasanii. Wasanii watakuwa Bongo. Jamaa field yake ni lawyer, ila ndo anawasagia kunguni wanamuziki wa Bongo. Nakupa mfano mmoja kwenye hiyo kesi. Ugaibuni huko, ukiwa una issue yako, let's say unataka ufanyeje, labda una mamikataba yako unataka nini uchezeshe, una kampuni unataka ufungue whatever, ama una likesi lako nini unataka ulipeleke front. Ukiwa unatafuta lawyer, no disrespect, lakini hii ni real. Ukiwa unatafuta lawyer utaambiwa hapo town mwanangu kuna lawyer mmoja mzungu ana ofisi zake hapo kati, anasaidia sana watu. Jamaa afu mnyama, yani afeli kesi mwanangu, kila kimeo ukimpa anabutua. Sema tu ana gharama gharama, lakini mnyama, tambua kuna mzungu. Ukichekecha ukichekecha tena kwenye 1 and 2, tambua kuna jamaa mmoja mwanangu, let's say kama ukitambua kuna Marekani huyo hatari mwanangu. Anasaidia sana watu, bonge la lawyer mwanangu. Yani alishashinda kesi ya design hii kwenye mamikataba nini, anasimamia vizuri, utambua Marekani. Ukichekecha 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 tena utambua mwanangu kuna mpopo huyo ndo hatari. Yaani jamaa lake hatari mwanangu, wateja wakauki. Ana wateja wengi sana mpopo huyo Mnigeria mwanangu, kashasaidia sana watu weusi wa Afrika, amewasaidia sana. Ni nadra sana na ni ngumu sana kusikia bwana kuna lawyer mbongo. Mbongo huyo mwanangu hatari, mtoto wa Ilala huyo mwanangu ana miaka 15 hapa hivi nini, ngumu sana, utatafuta kwa tochi. No disrespect. Wapo lakini sio wengi ukikompea na hawa wa mataifa mengine, hususan Nigeria, hilo hilo taifa ambalo huyo lawyer ndo anawakompea wanamuziki wa Tanzania na hilo taifa.
Kumbe yeye kwenye field yake kuna hiyo hiyo changamoto kwamba kwenye field ya mchongo anaopiga yeye wapopo ni wengi kuliko wa Tanzania. Ananyosha kidole kimoja kwa wanamuziki, vitatu vinamrudia yeye. Halioni hilo na watu wamseme wamsimange. Achana na hiyo, mimi naumwa jino. Linaniuma, si unajua maumivu ya jino? Mfano tu, sio kama naumwa kweli, niko fresh. Natafuta dokta. Same case. Tavuta waya, piga konga moja kwa mwanao, mwanangu na kesi hivi. Ah bwana, jino. Hatari mwanangu, na jamaa huyo anaitwa nani sijui muhindi huyo. Huyo noma mwanangu. Yaani huyo mwanangu umefumba mdomo tu. Kashajua kwamba unaumwa jino bila hata kufungua kumuonyesha. Hatari huyo muhindi. Sema tu ana gari bei zake, lakini mnyama. Muhindi. Dokta wa jino. No disrespect. So kama wabongo wapo, wapo. Lakini huwezi kuwalinganisha wengi kama huyo muhindi utakaotajiwa. Lakini utakuta mtu field yake ndo udaktari. Twitter hiyo. Profile picture kaeka, kavaa koti lake jeupe nini kapendeza, anasaga sana kunguni kwa wanamuziki. Ah, na muziki wa bongo. Mcheki Wizkid mwanangu alivyopiga nyomi. Hatari. We dokta, mbona upigi nyomi kwenye goli lako? Yaani wewe mbona upigi wateja 20, 30, 50 kwa siku? Lakini yupo dokta wa taifa jingine, male uko wapi Nigeria au Mpopo, anapiga hilo nyomi. Kwa hiyo dokta yule na koti lake jeupe, no disrespect, na naheshimu wote. Tunapeana tu challenge. Naweza nikawa sahihi au nisiwe sahihi. It's just a challenge. Dokta huyo huyo ndo pale Twitter kumbe ananyosha kidole kimoja kumuua mwanamuziki wa bongo, vitatu vinamrudia. Kumbe madhaifu anakutana nao yule mwanamuziki ambaye anasema apigi nyomi kwenye show anamcheka. Kumbe hata yeye kwenye field yake apigi nyomi. Kwa siku mteja mmoja au hakuna kabisa dokta hivyo. Bora hata kwenye muziki labda amejitahidi. Ugaibuni huko ambapo tunalinganisha wanamuziki wetu wa nyumbani pamoja na wanamuziki wa Nigeria. Kwa hiyo kumbe changamoto ipo kwenye muziki, kwenye sheria ipo. Kwenye nini? Kwenye mambo ya udaktari, kwenye mambo ya udaktari ipo. Mimi na washikaji zangu wengi sana kwenye industry ya Bongo Movies, wengi sana, almost wote. Wanangu sana na wakubali na wapenda na fuatilia kazi zao sana, lakini kuna zile unakutana na mwanao mmoja kwenye hiyo industry ya Bongo Movie nini au Sister Du mmoja mnakaa naye. Hivi Roma, hebu nikuulize, hivi nyinyi mnakuwa wapi? Mbona kama wasanii wa Bongo hivi wana muziki, mbona kama hamtoboi hivi kama wenzenu akina Burna Boy, Wizkid, Tekno, wana majina yao kama matatu manne. Cheki wenzenu wanavyopiga manyumi, wanauza mwanangu ma stream hayo kama yote. Hivi nyinyi si mtakufa maskini? Bongo Movie anakuambia hivyo. Ingia Netflix. Afu nitajie matambara 5, 7, 10 ya kibongo. Nitajie tu matambara 7, 8, 10. Sina uhakika kama yapo kwenye Netflix, moja ya platform kubwa ambazo zinaonyesha matambara ulimwenguni. Lakini yule anajisahau kwamba wenyewe kwenye field yao hamna movie yao iliyoingia pale, lakini nenda kahesabu matambara kutoka Nigeria katika hiyo hiyo platform ya Netflix utakutana nao mangapi? Bongo Movie anamnyoshia kidole mwanamuziki wa kibongo, anasema anafeli wapi yule? Anasahau vitatu vinamrudia yeye. Tena pengine yani vitatu vikurudia maana yake usikute ndio umefeli zaidi ya hichi kimoja kinachompoint yule.
Usisahau kusubscribe, kulike